Wase wenye wametorosha nani Giji akiwa kwa church au magoons, wachaneni waambie hiyo mkucho yenye mmepewa haitawanaku, hiyo mkucho haitawasaidia, ama hiyo kichela mtazega nayo. Jio kichela mumeamua kuikula, lakini wacha nikuulize, kichela siku jamu itakusaidia wapi? Kichela siku jamu haitakusaidia ati ndio ukuje uvuruge Riggy G. Acha nikwambie, Riggy G ndio baba yao wa Central. Yeye ndio anafaa bonge design inafaa. Lakini wachaneni waambie hiyo design yenye mmelipo hiyo kimchela, hakuna place itakuja kuwekea kiloma kwako kijani. Juu Kiroma umeamua kunini hiyo kitu. Nakwambia inakujanga na mashetani zake zenye hazijawahi pangiwa. Sasa itakuwa ni one by one mnagenya tu hiyo design.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Naitwa Kagikuyu godha kugodha tena, na lazima tugodhe Zakayo azege na tumnaku hiyo design na tunako Gachagua. Tunataka tuseme design yenye nani amekaa mtaani huko mtaa. Ruto venye alikam nini Central ile design. Hatuko tunanakuo. Yeye alikuja kutuletea maendeleo zenye hazi huko. Hata wao uliona ma MPs wake venye walianza kupelekwa Siaka, venye iko inadai. Walikuwa wanapelekwa Siaka kama kina Kimani Ichung'wah wa mang'ombe hao. Hatuko tunawanao. Hao ndio walianza kubetray watu wetu kuanzia kina Gachagua. Ndio unaona kitu ya kwanza tulifanya hivyo. Na uongo tulichoka nayo. Kama watu wa Central ndio tulisema kwanza tumkaribishe ndio atudanganye na mauongo zote zake. Hizo uongo tulichoka nazo. Na ndio tulikuwa tunamwambia ainza gazega tumnaku. Hiyo ndio kitu yenye tulikuwa tunamwambia kama watu wa Central. Na tulimkaribisha na roho moja, lakini kitu moja kwa akijua akinaku kawa wa Central kitu yenye wanabonga ni kwa ballot. Hatubongangi tukimwambia kitu ingine, tunabonganga tu tukisema kwa ballot ni lazima atazega. Lazima uzege, hatutakuna wewe ni nani. Kwa hivyo tunakuambia Zakayo ama nani mwenyewe utazega wewe Ruto. Na tutawahi kunao na hizo vikaragosi zako Kindiki muzege. Kwa hivyo mtaangalia barabara ya Bisoi, hatakuwa tunawanakuo. Mnasikia? Hakuna mseka huyo tutakuwa tukinakuo pale. Alafu wase wenye wametorosha nani? Wenye wamekimbiza Riggy G akiwa kwa church au magoons, wachaneni waambie hiyo mkucho yenye mmepewa haitawanaku. Hiyo mkucho haitawasaidia, ama hiyo kichela mtazega nayo. Jio kichela mumeamua kuikula, lakini wacha nikuulize, kichela siku jamu itakusaidia wapi? Kichela siku jamu haitakusaidia ati ndio ukuje uvuruge Riggy G. Acha nikwambie, Riggy G ndio baba yao wa Central. Yeye ndio anafaa bonge design inafaa. Lakini wachaneni waambie hiyo design yenye mmelipo hiyo kimchela, hakuna place itakuja kuwekea kiloma kwako kijani. Juu Kiroma umeamua kunini hiyo kitu. Nakwambia inakujanga na mashetani zake zenye hazijawahi pangiwa. Sasa itakuwa ni one by one mnagenya tu hiyo design. Wewe umeenda kuvuruguja Riggy G kama hujajipangia. Riggy G ni baba yao. Mngeacha afanye Kenya alikuwa anafanya Chachire, lakini hiyo kichela yenye mmepewa ndio tunawaambia tutabonga design nyingine juu hiyo kichela. Itakuwa hata nyinyi tunawavuruga tu hivyo. Na alafu tunawaambia hata na hizo design zenye mko nazo. Sisi tunatambua tu kitu moja. Tunatambua msemjamu mwenye ako opposition, tunatambua Riggy G. Hatutaitambua Ruto na hatutawahi nakuo Ruto. Ruto si mse mwenye tunaweza mnakuo. Yeye vikaragosi zake anazitumia venye anataka tu. Wakuja waseme ndio ndio. Sasa kama Wamusomba hatujui kama ni kwa mfuko alirushwa. Hatujui kama alirushwa kwa mfuko ndio akuja aingilia nani Riggy G. Sisi tunataka mse mwenye anacheza kama nani? Mse mwenye anacheza kama Ndindi Nyoro. Mse mwenye anajua the priority ya watu venye iko. Wewe unaangalia Kihora venye imetengenezwa. Enda Kihora uone venye kumetengenezwa vizuri. Kihora kumetengenezwa. Masomo kule ni bure. Mzazi tu kitu yenye anaweza enda nao ni dhao. Brown peke yake. Hiyo ndio kitu yenye mzazi anaweza enda nayo kwa hiyo kijiji. Lakini hapa angalia, kuna ng'ombe fulani inazunguka, inadanganya watu ni kazi inafanya. Na inafaa kuwa Harambee House. Huko ndio anafaa kuwe. Kazi yake ni kuchocha watu na kuwadanganya, kuwapara. Kuwapara na ushembe ndio ako nayo nyingi. Tumechoka kudanganywa. Kwa hivyo tunamwambia shughulikia raia venye inafaa. Saizi NHIF inaliwa. Watu wanalia juu ya NHIF na hakuna kitu yenye anashughulika nayo. Yes, saizi ni apige tu camping, azunguke nao venye anataka. Aende Central, aende achoche watu wa Central, akuje Kanairo achoche watu wa Kanairo. Kazi yake ni kufungua tu macho. Hizo ndio vitu zenye anajua. Sasa hapa hivi Central aliacha kama ameenda kufungua shule, Kanasari, kitu yenye inaweza funguliwa na MCA. Hapa Nairobi the same way, alikuja kufungua sewage line, akadanganya watu. Sasa tujue akienda Busia ataenda kufungua nini? Kwa hivyo kitu yenye tunasema Zakayo hatukunakuo, hatutaki kunakuo wewe Ruto ni nani? Kwa hivyo ujue majenzi tunaamua kura ni jamu na tunaiweka kwa mfuko tu. Kura zetu ni jamu na zinakuamushia uzege. Utakuwa ukizega, utakuwa tukikunakuo. Utazega kuzega na njia ya kuangalia rotation ya nini Sugoi. Hiyo ndio tunakupe. Hatutakunakuo wewe ni nani? Sisi tunataka msee mwenye ataangalia maslahi zetu, mwenye atajua huyu kijana anafaa apate mboka aje. Kijana si kukuja kwa street akose mboka. Ameenda kutafuta mboka kule inda apati, anaiulizwa experience ya miaka 5 na ndio ametoka mboka, ndio ametoka chuo. Ndio ametoka chuo kukula nini mbuku, lakini wewe mwenyewe unataka kuja hapa aanze kutafuta kazi na apati. Na ndio uko hapo juu, ndio unaitisha high taxes. Ndio unafanya makampuni zinazega. Makampuni zinazega daily. Kama Vitafoam ilizega. Ndio hiyo Coke nayo inataka kuzega because ya kuitisha many tax. Wachana wenye wanaweza kutetea kuje kwa hiyo kiti. Watu wenye wanajua kutetea watu kama Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro anajua kutetea watu sana. Ndindi Nyoro anajua watu njaa yenye wanaweza pitia. Na kitu yenye inaitwa basari imalizwe because inaweza malizwa design ya Ndindi Nyoro yenye amefanya. Angalia basari ya Ndindi Nyoro venye imemalizwa. Ndindi Nyoro kwake tu wazazi wanaendanga na dhao brown peke yake. Na hiyo ndio watu wanasoma nao. Kula kuna wazazi wanaenda kupanga laini. Kwa Ndindi Nyoro hakuna wazazi wanaendanga kupanga laini pale. Watoto wao wanasoma kama kawaida na mashule zinatengenezwa. Kwa hivyo tunasema basari imalizwe, na alafu kitu kingine inaitwa sitting allowance imalizwe. Hao ma MPs wanapenda kujililia sana, ni tumbo zao wanaangalianga. Watu huangalia hao maraia venye wako. Kwa hivyo there is a good for example kama nani Ndindi Nyoro venye anafanya. Alafu mwingine ni Babu Owino, lakini hata kama Babu Owino anafanya mazuri bado anafaa angaliwe mambo yake hiyo nini afanye venye nani anafanya kwake Ndindi Nyoro. Unasema maendeleo hata umetengeneza, tumeona maendeleo umetengeneza, but angalia Soweto. Soweto bado iko na njaa huko. Soweto hakuna barabara imetengenezwa vizuri, ile Embakasi East Soweto, na unafanya maendeleo. Kwa hivyo unaangalia kwa mabola, kwa maskini uangalii. Babu Owino kwa maskini uangalii, kwa mabola ndio unaenda kuangalia, na bado unataka gavana ya Nairobi Kanairo. Hatutanaku hiyo story babu, unajuanga kitu inakuwa ngombwegze, kazi inakuwa ngombwegze, ufanye kazi kuembwegze vifine na unazijua walai. Acha tukuambie ukweli babu, hatutanaku hiyo design. Ukiendelea hivyo, kama utaangalia mambo za watu wa Soweto, kama utatengenezea watu wa Soweto utazega, utakuwa ukizega, hatutakunakuo, hatutakuwa tukikunakuo babu, hatutakunakuo ukiendelea na hiyo mambo. Si tunataka msee mwenye anatuangalia kama Ndindi Nyoro venye anafanya, venye Ndindi Nyoro anafanya kwao. Huyo msee anaweza rudi gava, anaweza enda governor Murang'a, anaweza enda Murang'a kwa sababu yenye anafanya wera fine. Sisi tunataka, tumesema basari imalizwe na nini, sitting allowance. Kasongo hizo nini zenye unaendelea kufanya nazo wenye unaiba nao, tumechoka. Nyinyi ndio watu wenye mnafaa mzege, tunataka watu wenye wanaangalia kazi zetu, mahospitali. Hizo ndio vitu tunanaku. Na naitwa Kayeko Godha tena siku zote na utageza.
Na Salasya pale aliweza kupigwa pale.
Pale hivyo nini? Mi kitu yenye ndasema about Salasya. Salasya wale ni magunzi walikuwa wameandikwa na Gaucho. Hiyo design ndio walikuja chapiwa pale hivyo kwa kiwanja. Pale hivyo ni kichele ilikuwa imetembea wale magunzi. Ndio Gaucho akuja apigwe. Juu hawezi pinga babu. Baba ni nani Kenya hawezi pingwa. Baba hakuna mraia anasaidia. Yeye ni mwenyewe ajiangalie tumbo yake. Na nani anaongeanga ukweli Salasya. Peter Salasya huongea ukweli. Lakini kichele itembezwo ndio akuja achape watu. Na ndio tunaambia Gaucho, jua ndio unafanyanga hiyo tabia. Wachani kuambia hiyo kichele yenye ulitembeza haitakuwa fine, hata tutakufanyia hivyo. Kuja Jaka utaona venye tutakufanyia. Jaka pale hivyo hatutambuangi mse. Na tulitambuangi na tutakungi mse design ka hiyo. Sisi tunasema Peter Salasya, wachaneni aongee kenye inatoka kwa roho yake, kenye tuna nako ya Peter Salasya.
Kama baba asaidii mtu, wachana ongee juu asaidii. Baba alienda juu ya pale ya tumbo yake, amefanya watu wameinua masufuria huku kwa maandamano. Watu wameinua sufuria kila siku na hakuna kitu yoyote ametusaidia nayo. Watu wamekufa juu yake, akina Pendo, watoto Pendo walikufa juu ya huyo baba, na hakuna kitu yenye amewasaidia wazazi wao. Ni njaa tu, njaa njaa, hakuna kitu yoyote anafanyanga. Lakini ukiongelea jina yake vibaya, kesho unapata umechapo, kesho unapata magunso wameandikwa. Na watu wenye wanaandika magunso wanachukua kichela, wanapatiana. Hiyo kichela jua venye utaitumia. Kuna watu wako na njaa huku, kuna watu wako na njaa. Na kageko godha tena tunasema mtazega na tuanako.